Removed security from me to expose me.
Jamani, usishindane na Ndovu kunia, utapasuka msamba. Naibu wa rais wa zamani, naona siku ya jana aliweza kufanya mazungumzo ama maongezi ama mnapenda sana kuita interview pale NTV, na mambo yaliweza kuchemka chemka, mambo yasiyo ya kawaida yakaweza kufichurika, mambo yakaweza kufanyika. Lakini ninayo majibu kadha wa kadha kwa nini haya yakafanyika na ni vipi. Lakini kabla ya hao, hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kitu nambari moja kinachokuletea habari na news zinazo trendi kila kuchao.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
Mambo tukisema yamechemka, jua tu yamechemka. Naibu hapo wa zamani hapo, naibu wa rais, acha nimuite Rigathi ama Riggy G. Riggy G wiki iliyopita aliweza kuhudhuria pale mazishi pale upande wa Limuru, akafanyiwa vile, akaweza kuchapwa na viti, mawe na kuna hata chuma zilizokuwa zimeelekezwa kwenye kichwa chake. Ni mambo yanayohuzunisha sana. Walikuwa wanataka kumuua. Aliweza kusema ile ukweli kinaga ubaga, akasema sema ukweli ni kuwa walikuwa wanataka kunimaliza, walikuwa wanataka kuniua, walikuwa wamepanga kuni assassinate. Aliweza kusema ile ukweli siku ya jana, na sisi sote tunaweza kubaliana ni ukweli na ni ukweli kabisa. Walikuwa wanataka kufanya nini? Kumu assassinate, kwa kuwa zile chuma zote, mawe zote zilikuwa zimelenga naibu wa rais wa zamani. Hilo sio jambo mzuri, siwezi advise mavijana muendelee kutumiwa kwa namna ile. Ile ni kutumiwa vibaya. Jamani, unaamka siku moja, unaamka vyema, unalipwa 500 uende kuharibia kiongozi mwingine mkutano na unakubali. Nani mjinga sasa? Ni wewe. Ungepatiwa ile 500 alafu uweze kupotea mbio, ungekuwa mwerevu, ungekuwa mjanja. Sio vizuri unalipwa alafu unaenda pale kwenye tukio na unajua ni tukio la uhalifu. Tukuwe wananchi bora. Mungefanyiwa hivyo alafu mfunze wale viongozi adabu, mwambie sisi hatuendi, sisi hatu promote violence. Mtaendelea kuwa maskini hohehahe, mtaendelea kuwa kwenye shida, dhiki, wengine wakijiangalia hivi wanawacheka tu, kwa kuwa hiyo ni kuonyeshana ujinga wa kiasi cha juu sana, kuonyeshana ujinga na ufedhuli wa haiba ya juu sana, kwa kuwa imewezekanaje wewe kwa akili zako ukaenda pale ukachukua vijana na mawe ukawatransport hadi Limuru, pahali ambapo ule mbunge wa ile eneo alikuwa anafahamu nini gani alikuwa anafanyika. Sasa iko hapa hivi mambo makubwa. Ule chief, wale wanapolisi wa ile eneo, ule mbunge wa lile eneo, Mheshimiwa Kiragu hana adabu, hastahili kuheshimiwa hata kidogo. Walikuwa kwenye mkutano kabla ile siku ya mazishi, kwa kuwa walikuwa na fununu na habari kuwa naibu wa rais wa zamani atakuwa pale, atakuwa amehudhuriwa. Wakashikana na wale viongozi wengine mahuru sana, akina Ichung'wah, wakaweza kushikamana, wakaweza kufomu ile kitu nasema reunion ya vita, wakaweza kupanga venye wataweza kumshambulia na kummaliza kamwe. Walikuwa wamepanga kumuua na kumaliza. Sasa mimi nashangaa, kwana nyinyi wanasiasa ni wajinga kiasi gani? Unabishana na mtu mwenye hako kwenye serikali, unabishana na yeye aje?
Na unajua sasa hivi venye watu wako, the more unaendelea kumpiga mtu, the more unaendelea kumuongeza wafuasi. The more unaendelea kumpiga vita, the more unamuongezea wafuasi pale. Kumbuka hilo. Juu watu wanaendelea kusympathize na yeye. Hawataki kujua alikuwa nani, kama alikuwa muhuni kama wao. Hawataki kulijua hilo. Chenye wanaangalia, sisi haturespect hii serikali. Serikali imepandisha kila kitu. Alafu tena ujue ako na siri nyingi mno za mambo yanayofanyika pale kwenye serikali. Sasa hiyo sasa ndo inamfanya aweze kupigwa sana. Ako na siri nyingi sana za serikali. Amekuwa pale kwenye mikutano, walivyopanga kumfanyia hivi hivi, wanavyopanga kuibia, yale mambo yanaweza kufanyika. Na aliweza kuchunjwa pale, si kwa kuwa alikuwa kiongozi mbaya, kwa kuwa hata wale wenye walibaki ni viongozi wadhaifu na wabaya zaidi. Aliweza kuondolewa pale kwa kuwa alikuwa anatoboa siri za serikali na hakuwa anaitikia kuyafanya yale mabaya zaidi. Alianza kukataa nayo. Alianza kuyakataa kabisa. Hadi ikafikia pahali akasema, huyu jamaa atakuwa tatizo, atakuwa tatizo sugu. Na siku zote nasema mwiba wa kujidunga hauambii pole. Sasa hapa wengi wenu wanajiuliza nani alikuwa anataka kujidunga. Rais aliweza kuliangalia hili akaona hii ni mwiba na nikiweza kujidunga sitaweza kujiambia pole. Wacha nichome huu mwiba. Akautoa pale, kautupa. Kutupa ni kumfanya nini? Kumuimpeach Rigathi Gachagua. Wananchi hawakufurahia. Liliweza kufanyika ile wakati ambapo mambo yalikuwa yamechemka chemka. Lakini kuna kitu moja mi najua. Sasa hivi ni msimu wa Krismasi, msimu wa sikukuu. Sasa hivi hata kuweza itisha maandamano, watu hawataenda. Because watu wanaenjoy ile time. Huh? Ukienda pale mashambani mashambani, ndipo wakulima wako na mafedha, wamelipwa maziwa, project zao zimeivana, ni mwisho wa mwaka. Au watu hawaezi enda maandamano. So, naweza sema serikali ilicheza draft mzuri sana. Ilifanya game yao ikakuwa juu. Juu walitime ile the perfect time, wanajua watu huanga hawaandamani hii wakati. Lakini mambo ikiendelea hivi, tufikie mwezi wa 4, mambo yakiwa hivi, hiyo sasa ni wakati wa maandamano. Kuanzia mwezi wa 5, wa 6 na wa 7, hapo ndipo mambo hukuanga magumu sana kwenye nchi. Biashara zinakuanga chini, hali ya njaa inakuanga juu, makasiriko ya wananchi inakuanga juu. Pale ndipo finance bill huanga inatengenezwa. So munaweza spread propaganda na serikali inaweza laumiwa na kupigwa vita kali sana. So mambo ikiendelea hivi hadi huo mwezi wa 5, wa 6, wa 7 kutachemka. Lakini sasa hivi hamna kitu. Lakini kuanzia Januari kwenda hivyo mambo yakichemka yanaweza kuleta moto. Hapo mambo hayakuangi mazuri. Nakuambia siku zote, mimi sikudanganyi. So naibu wa rais kwenda mazishi sio jambo mbaya, lakini walikuwa wanajua tukikosa kumpiga hapa atakuja kutuchapa own goal. Atawachapa tu, mabao tu yataweza kuingia hivi, kwa kuwa anajua milengo na mipango ya serikali, vile wamepanga kuwaharibia wananchi, kuharibu vitu. Kuna yale mipango imepangwa, mipango mibaya tu, lakini sisi siku zote hatuwezi kuyaongelea. So naibu wa rais wa zamani anafanya vyema, lakini serikali inamtenda mabaya. Mbona umfanyie hivyo? Aliweza kuwafanyia campaign, akawaletea kura, Kura mingi sana, lakini wakati ilipofika wakati wa kura wakamtupa nje. Walisema wakati wa kura ulitusaidia, lakini wakati wa kura hatutakusaidia, toka hapa, potelea mbali. Wakamuita jangili, mfedhuli. Sasa wanataka kumtundika pale kwenye msalaba, lakini wananchi wamekataa, wamesema hatutadhubutu hata kamwe. Mbona mfanyie mmoja wetu hivi? Tunajua hakutenda dhambi, hakufanya mabaya, so msimtundike pale msalabani, hatutakubali hata kamwe. Watu wangu hapao, usishindane na ndovu kuni ya Utapasuka msamba. Jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya. Siku zote bonyeza kile kidude cha subscribe ili usiweze kupitwa na story na news zinazowadia.
Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.